The studios of TVGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Ubarikiwe kwa kila baraka za kiroho. Siku hii mimi na wewe tunapokea roho ya hekima na maarifa kwa kuelewa siri iliyokuwa imefichwa, lakini sasa imefunuliwa kwetu, kwa sisi tulio na nia ya Kristo. Wiki iliyopita tulikuwa tunasoma Waefeso 1:9 inayosema kwamba alitujulisha siri ya mapenzi yake. Na leo tutazungumza juu ya moja ya mafumbo hayo ambayo ni hivyo ni muhimu kuielewa katika huduma nzima. Hebu tuanze na Warumi sura ya 7 aya ya kwanza. Inapendeza sana. Kuna ufunguo hapa. Tumezungumza kuhusu hili kabla, lakini jinsi muhimu kuelewa hili. Anasema ni mlinganisho uliochukuliwa kutoka kwa ndoa. Anasema, ndugu zangu, hamjui, maana nasema na wale waijuao sheria, kwamba sheria humtawala mwanadamu muda wote anaoishi. Jumuiya huko Roma ambayo ilipuuza, yaani hawakujua maana ya kifo cha Yesu Kristo. Basi walikuwaje katika hali hii ya ujinga? Paulo anawaambia, je, hamjui kwamba sheria humtawala mtu akiwa hai? Akiwa hai. Lakini mtu akifa, sheria haiwezi kumshughulikia mtu aliyekufa. Ndiyo maana Paulo anaposema mmekufa pamoja na Kristo, au kama inavyosemwa katika waraka wa pili kwa Wakorintho wa 5 mstari wa 14. Anasema upendo wa Kristo hutulazimisha kuwaza hivi kwamba ikiwa mmoja alikufa, basi wote walikufa. Kwa maneno mengine, tunapewa nafasi ya kufa pia. Kwa hiyo ikiwa tumekufa, basi sheria haiwezi kututawala. Mara nyingi ninaposikiliza vyombo vya habari au watu wanaonidhihaki wakisema, unathubutu vipi kusema kwamba hakuna dhambi? Sio kwamba hakuna dhambi, dhambi imo ndani yenu, lakini haimo ndani yetu kwa sababu tumeifia sheria. Na nguvu ya sheria, nguvu ya dhambi iko katika sheria. Basi ikiwa mimi nimeifia sheria, dhambi imekufa kwangu. Lakini sio kwako na sio kwa waandishi wa habari pia, kwa sababu hawaelewi. Hawaelewi kwa nini tunasema hakuna dhambi. Bila shaka hakuna dhambi kwetu. Ingawa tunafahamu kwamba mwili huu tulio nao ni mwili wa dhambi. Bali ni mwili na mimi si mwili, mimi ndimi roho iishio katika mwili huo. Na kama inavyosema katika Wakolosai 2:11, tayari aliufanya mwili wa asili wa dhambi katika tohara ya Kristo, tohara kati ya mwili wangu na roho yangu, ili yale yanayotokea katika mwili wangu yasivamie nafasi yangu ya ukamilifu katika roho. Unataka nirudie tena, heri? Nini maana ya tohara ya Kristo ndani yetu? Ni kwamba ingawa huu ni mwili wa dhambi, yaani mwili wa dhambi, kilichofanywa na kifo cha Yesu Kristo ni tohara, kukatwa ili kile kinachotokea katika mwili wangu wa kimwili kisiathiri, kisivamie kile kilichotokea katika roho yangu, ukamilifu ambao Kristo alinipa. Lakini tunapozungumzia Rumi, tunazungumza juu ya jamii ya wajinga. Ndiyo maana Paulo anawaambia ninyi ni wajinga. Inawezekanaje ukapuuza hiyo? Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti. Je, yeye ni kama mume kwa kanisa? Kwa hiyo katika Ufunuo inasema, ikizungumzia arusi ya mwanakondoo. Halafu Kristo afapo kunafanyika arusi ya mwanakondoo. Kanisa linafunga ndoa lakini na lingine pamoja na yule aliyefufuliwa.
Ujinga huu kwa miaka 2000 imeleta ukengeufu
Ee.
ya imani ya kweli ya Kikristo. Kwa mfano, tunashughulika na jumuiya za Kirumi. Kwa kweli wakati mwingine huwa na sisi ni Wakatoliki, mitume na Warumi kwenye milango yao, na ikiwa watakuambia kuwa wao ni Warumi. Tazama, hajui yaliyotokea pale msalabani, haitoi dhamani Kalvari, haelewi, anaona ni hadithi, ni katuni ya kidini iliyofanyika pale, anapuuza umuhimu. Ndiyo maana inasema hapo katika mstari unaofuata, katika mstari wa pili inasema, kwa sababu mke yuko chini ya sheria kwa mumewe wakati akiwa yu hai. Lakini mumewe akifa, yu huru mbali na sheria ya mumewe. Kwa hiyo, ikiwa wakati wa uhai wa mumewe ataunganishwa na mwanamume mwingine, ataitwa mzinzi, lakini mumewe akifa, yu huru mbali na sheria hiyo, hata akiolewa na mume mwingine. Hatakuwa mzinzi. Lakini Paulo hasemi kuhusu ndoa pase, anachotoa ni mfano, ni mlinganisho wa ndoa. Kisha asema, vivyo hivyo ninyi, ndugu zangu, mmeifia sheria kwa njia ya mwili wa Kristo. Kwa maneno mengine, mwili wa Yesu ulikuja kabisa kutufanya wafu kwa sheria ili dhambi isiwatawale. Ili mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, ili tumzalie Mungu matunda. Hivyo, hili ni fumbo ninalotaka kuwaeleza mataifa. Na imekuwa vigumu kueleza kutokana na ujinga wenu. Hata wanapuuza sheria. Ni wanasheria lakini wanapuuza sheria. Kwa sababu hapa Paulo anasema ninyi ni wajinga. Na kusema na wale walioijua sheria waliokuwa katika jambo hili. Kwa nyakati hizo hizo zote zinazoitwa jumuiya za Kikristo. Hivyo, jambo ni, hebu tuone sababu. Kwa nini hali hii ipo duniani kote? Hebu tuone katika Isaya. Katika Isaya sura ya 25. Kuna unabii katika mstari wa 7 unasema, 25 na 7 asema, naye ataliharibu juu ya mlima huu sitara iliyofunikwa na miji yote, na pazia linalomzunguka kila mtu. Mataifa, pazia linalozingira mataifa yote. Ubarikiwe. Ndugu yangu, mwanangu wa kukua katika neema, wewe sio sehemu ya hali hiyo tena, huna hiyo pazia. Hata hivyo, mataifa yana pazia na ni pazia hilo.
Que.
Haiwaruhusu kuona, inawaweka katika ujinga kuhusu faida za agano. Inasema katika mstari unaofuata, mstari wa 8, ataharibu kifo milele. Kristo alipokufa kuangamiza kifo milele. Na ni nani aliyekuwa na himaya ya kifo? Ibilisi. Basi kama aliangamiza mauti, alimwangamiza Shetani. Waebrania 2:14. Kwa sababu hicho ndicho kitu pekee Shetani alikuwa nacho, milki ya mauti. Kwa kuharibu mauti asema na ataharibu mauti milele. Shetani aliharibu kwa muda gani? Milele. Na Bwana atafuta kila chozi katika kila uso, naye ataondoa fedheha ya watu wake katika dunia yote, kwa sababu Bwana amesema hivyo. Alitufuta machozi. Watu walio na pazia wanangojea ndoa ya mwanakondoo ifanyike wakati ujao, lakini hiyo tayari ilifanyika miaka 2000 iliyopita. Watu ambao wana pazia hilo wanasema siku hiyo watatufuta kila chozi. Lakini machozi yalikuwa tayari yamefutwa. Mara tu ulipogundua kwamba umeandikiwa kimbele, kwamba umebarikiwa, kwamba wewe ni drakma iliyopatikana, kwamba huwezi kupotea, kwamba una mmiliki, basi kila chozi lilifutwa. Ilichukuliwa kutoka kwako. Pazia hilo. Kwa kawaida pazia hilo pia linasema katika kitabu cha Wagalatia kwamba ni uchawi. Wagalatia sura ya 3.
Huo ni uchawi unaotolewa na Injili ya tohara. Angalia jinsi inavyosema katika Wagalatia sura ya 3. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewavutia hata msiitii kweli? Kuna baadhi ya wakosaji katika kuvutia hii, katika spell hii. Anasema, nani hii ni nani aliyekuvutia ikiwa mwanzoni niliwaeleza wakaelewa hii nani aliingilia njia? Naam, tunajua kwa kusoma kitabu katika sura ya 4 kwamba ni mitume wa tohara, mitume wa Yesu wa Nazareti ndio waliowaroga watu hawa. Kwa hivyo ni sharti. Anasema, kwenu ninyi ambao Yesu Kristo amekwisha dhihirishwa waziwazi mbele ya macho yenu. Kama kusulubiwa. Hiyo ni ikiwa tayari aliwasilishwa kama amesulubiwa, kanisa lilikuwa tayari limeachwa bila mume huyo. Ndiyo maana Paulo anasema ili mpate kuwa mali ya mwingine. Inabidi uolewe tena uliyebarikiwa. Ninarejelea kanisa kwamba kanisa halina budi kuwa tena. Ona kwamba katika Ufunuo wa 18 mstari wa 7, wakati malaika anamkemea yule kahaba, kanisa Katoliki. Kwa kanisa ambalo mitume wa Yesu walianzisha. Angalia anavyosema katika aya, katika mstari wa 7 wa sura ya 18. Hey, yeye. Maana Roho inachomwambia huna mume. Hujataka kuolewa na aliyefufuka. Kwa nini usimoe yule mwingine tena, yule aliye baada ya msalaba na si kabla ya msalaba? Na kisha yule kahaba, roho ya Kirumi ya Kikatoliki. Washerati, anamjibu huyo malaika na kumwambia katika aya ya 7, kadiri alivyojitukuza na kuishi kwa furaha, mpe mateso na machozi mengi, kwa sababu anasema moyoni mwake. Anasema moyoni, anazungumzia watu binafsi. Ninakaa kama malkia na mimi sio mjane. Unatambua? Anasema wewe ni mjane. Wale wote wanaomtegemea Yesu wa Nazareti, wote wanaomngoja arudi, wote walio na macho yao kwa Yesu wa Nazareti ni wajane. Hawana mume. Hawana Yesu Kristo mioyoni mwao. Ni wajane. Ni uongofu wa uongo ambao mfumo mzima wa Kiprotestanti unao. Ndiyo maana yule kahaba anasema hapa, hapana, hapana, ninatawala. Mimi ni malkia. Mimi si mjane. Lakini malaika anamwambia wewe ni mjane. Una mume kwa sababu Yesu wa Nazareti alikufa nawe ulipaswa kuolewa na yule aliyefufuka. Lakini hawakutaka kumtii Mtume Paulo. Hawakutaka kutii. Kwa hiyo walifanya nini? Waliunda fumbo la utu wa Yesu wa Nazareti. Walimweka juu ya msalaba. Waliumba moyo mtakatifu wa Yesu. Mambo hayo yote ambayo yameifunika dunia kupitia rozari na novena. Wakazua skapula na bidhaa za hayo yote. Wakati mume wa kweli yuko na mikono iliyofunguliwa kumpokea ili aweze kumzalia Mungu matunda. Mstari wa 4 wa Warumi 7 unasema hivyo. Lakini basi kanisa Katoliki lilimuinua Yesu wa Nazareti. Alitengeneza sanamu ya Yesu wa Nazareti. Aliunda fumbo. Kwa hiyo katika kuja kwangu mara ya pili ni vigumu kwao kuniona. Hawawezi kunielewa. Wanasema imekuwaje yeye ni udhihirisho wa pili wa Bwana? Haiwezekani. Huoni kwamba wanachokifikiria ni uchawi? Ni pazia linalofunika mataifa, kwa hiyo hawako tayari kumwona Bwana katika ujio wake wa pili. Hawawezi kuona. Hawana utambuzi. Wamo katika ujinga. Wao ni jamii ya wajinga. Jumuiya za Waprotestanti wasiojua. Jumuiya za Kibaptisti, Kiinjili na Kipentekoste zote ziko katika ujinga wa milele. Wana pazia. Kwa mfano, ni kana kwamba ninatembea huku na huko nikiwa nimejifunika pazia juu ya uso wangu na kukuambia nifuate, naona vizuri. Hapana, kwa sababu basi utaanguka kwenye shimo pamoja nami. Sisi sote tutaanguka kwa sababu ikiwa sioni. Naam, mimi sijui. Na unajua hilo. Wewe huwezi. Hili lazima lisemwe kwa uangalifu kwa sababu wanafikiri kwamba hatuamini Yesu wa Nazareti. Badala yake tunaheshimu kifo chake. Tunaelewa mlinganisho. Paulo si lazima aseme kukua katika neema. Je, hujui kwamba unaweza kuolewa na yule aliyefufuka? Hapana, hatuipuuzi.
Na kama mlikuwa waaminifu, ninyi mnaonisikiliza na ambao hamjawahi kusikia kuhusu hili, unapaswa kusema, ikiwa hilo ndilo tatizo, ngoja nioe huyo aliyefufuka na kumweka kando Yesu wa Nazareti. Lakini kinachotokea ni kwamba wanafikiri watamkosea Yesu wa Nazareti, si kwamba wanampendeza kwa kufanya hivyo. Kwa sababu alionya huko nyuma katika Mathayo. Natumaini utapata. Haraka hii hapa. Huko katika Mathayo alionya kuliko amtazamaye macho. Angalia. Inasema katika Mathayo sura ya 21 mstari 43. Twende kwenye 42 pia. Imeandikwa, Yesu akawaambia, hamkusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Bwana amefanya hivi na ni jambo la ajabu machoni petu. Kwa hiyo nawaambia ya kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu kutoka kwa Wayahudi, nao watapewa watu watakaozaa matunda yake, yaani watu wa mataifa mengine. Yeyote anayeanguka juu ya jiwe hili atavunjika, na yeyote ambaye litaanguka juu yake litavunjika vipande vipande. Yeyote anayeanguka juu ya jiwe hili, jiwe hilo ni baraka unapomwona amefufuka, ukimwona ni kichwa cha pembeni. Lakini ukimwona katika umri wa miaka 33, inakubomoa na kukuvunja. Ndiyo maana tunaona mfumo wa kidini uliovunjika, unaoporomoka. Hawajui hata wanachoamini. Wana mafundisho elfu tofauti. Wako katika machafuko ya milele. Sielewi. Wanahitilafiana wao kwa wao, heri. Kwa sababu wamekaza macho yao kwa Yesu wa Nazareti. Huwezi kuweka macho yako juu yake hata kama unataka. Ninaelewa kwamba tunampenda kwa yale aliyotufanyia msalabani, lakini kumheshimu. Anachotaka ni kutuelekeza kwenye udhihirisho huo wa pili baada ya kufufuliwa. Ni kama usafiri wa satelaiti, aina ambayo hutuma mwezini. Hiyo huanza, lakini basi shuttle hutimiza kazi yake na huanguka ndani ya bahari, kisha satelaiti inaendelea na kufikia mwezi. Hiyo ndiyo muhimu. Shuttle pia ni muhimu, lakini inapaswa kutoweka ili mwingine aweze kuinuka na kutimiza kusudi lake. Ndipo Yesu wa Nazareti alipofanya kazi yake, akafa. Alimharibu shetani, akaondoa dhambi. Alikuokoa, alikuweka huru, alikufungulia njia mpya, sio njia ya zamani au njia ya zamani, lakini njia mpya ya kutembea. Kwa sababu, heri, kama huelewi maneno haya, niamini unapazia nafasi. Umevunjika moyo. Unateseka. Unatoka kwenye jumuiya ambaye amedanganywa kwa dini ya uongo, kwa pazia la mataifa. Ndiyo maana unapuuza kila kitu. Warumi husema kwamba roho aliyoiweka ndani yetu. Piga kelele Abba Baba. Lakini unaendelea kusema haleluya kwa sababu unapuuza. Hujui kilichokupata. Haujui. Hujui kitakachokupata kwa sababu hujajionea utukufu wa yule aliyefufuliwa. Kuna aya moja ya mwisho hapa ambayo nilitaka kutumia. Ni Warumi 8:10. Hebu tuisome. Kumaliza mkutano huu. Warumi 8:10. Anasema, lakini Kristo akiwa ndani yenu. Sio karibu nayo. Ndani yako. Mwili. Hakika amekufa kwa sababu ya dhambi. Mwili huu wa dhambi umekufa kwa sababu ya dhambi, lakini roho hai kwa sababu ya haki. Sikieni neno hili, na ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Unapomwoa huyo aliyefufuka atakaa ndani yako. Maadamu unaendelea na Yesu huko Nazareti, hakuna dhamana ya mabadiliko kwako. Lakini ikiwa roho hiyo Aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yako. Anasema, yeye aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Atahuisha mwili wa kufa. Chombo hiki kiko kwenye ufisadi. Kuna ahadi nzuri, lakini hadi mabadiliko yafanyike. Kwa hiyo tunaishi katika ukweli ulioandikwa na katika uongo ya hisia, katika mawazo ya kila siku ambayo mwili hutuletea. Lakini umeanzishwa kama nanga thabiti ya roho. Umejikita katika yale yaliyoandikwa, katika msingi ambao Mtume Paulo alituachia. Na hatimaye katika Warumi 6:14 inasema hii, kwa sababu dhambi hatawatawala ninyi, kwa maana hampo chini ya sheria bali chini ya neema. Ubarikiwe rafiki yangu, kaka yangu. Jinsi ilivyo tajiri kuelewa utajiri wa neema yake. Ni vizuri jinsi gani kuelewa siri ya mapenzi yake. Hivyo, nakusihi usipuuze chochote ya kile kilichoandikwa, kwamba unajua kila kitu kinachotokea, ili kwa njia hii unaweza kuondoa pazia kutoka kwa watu wengine. Itakuwa hadi wakati mwingine. Ninatangaza kuwa unatawala maishani. Ninakutangazia katika ukweli wa agano. Ninakutangaza pamoja na malaika katika huduma yako. Ninatangaza kuwa wewe ni mzima, mwenye mafanikio zaidi ya washindi. Daima katika ushindi, wito ambacho hakionekani kana kwamba kilikuwepo. Ubarikiwe, tuonane baadaye.